H Baba kwenye upoaji sasa, kwenye upoaji umepoa sana kaka.
Nashukuru sana, alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Lakini H Baba, unajua wewe ni mtu mzima na huu upoaji tunashangaa vitu havikatai, unajua.
Amna, mi bado wanatakiwa watu wajifunze kujitunza na kulinda afya zao pia.
Eh.
Hakuna kitu kikubwa kama afya.
Okay.
Jitunze, bodi yako pia itunze.
Eh.
Jitunze sababu sisi bado wadogo, lakini mtu anawahi kuzeeka kulingana na stress zake yeye anazojipa.
Eh. Okay.
Mi sivuti bangi, sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yoyote.
Okay. Eh.
Kwa hiyo ni kwa uwezo wa Allah mtaniona hivyo, mimi bado mdogo sana.
Ah, haiwezekani.
Mi bado mdogo.
Kama umri tunahesabiaje pale miaka?
Unajua watu watakwambia wakati tunaangalia mpenzi bubu, anakwambia mimi nilikuwa mdogo sana, anasahau na mimi nilikuwa mdogo.
Eh. Eh.
Ushaelewa?
Kwa wote mlikuwa wadogo.
Wote tulikuwa wadogo.
Eh.
Kwa sababu mimi Mr. Blue kanitangulia kwenye game.
Ah, okay.
Lakini mtu akimuona H Baba anazungumza kama H Baba ni msanii wa zamani sana. Hapana, mimi kuna mabradha ambao nawaheshimu, wamenitangulia na waheshimu.
Eh. Eh.
Mwili wangu tu akisukuma, bodi yangu kama unavyoiona, kujitunza pia ndio kitu kizuri, kuzingatia mazoezi, mlo pia kitu kizuri sana.
Eh. Mm. Mm. Hapa tunapiga story tuko airport unajua eh.
Hapa ni airport ya Kahama na tushatua tayari na leo ni maajabu makubwa sana.
Eh. Eh.
Sodox 69 ndani ya Kahama ni maajabu makubwa. Unajua kuna watu wanauza nguo lakini sio nguo zile, zile ni ronya ronya.
Mm. Okay. Okay. Lonya lonya.
Sasa Sodox amekuja kuonyesha watu nguo quality, nguo kali zinapatikana dukani kwake, na tunaenda kuzindua duka kubwa sana hapa, na hii ni historia kwa Kahama, haijawahi kutokea.
Okay. Wow. Eh. Okay.
Na hii historia si nikwambiaje, komba geke wana Kahama, nene na lenso kuma gete gete, yani niko nyumbani kabisa. Yani mimi mwenyewe kwanza na enjoy kabisa kuwa nyumbani.
Okay.
Wanakahama wanajua.
Eh.
Sodox kaishafika 69, H Baba niko hapa, wasanii kibao, surprise kibao.
Eh.
Bana katisha sana sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama hata watu wa nyumbani mjifunze.
Eh.
Mtu anakuja kuzindua labda kitu Kahama, alafu achukui wasanii wa kanda ya Ziwa.
Okay.
Unajisikiaje?
Okay.
Lakini Sodox kachukua wasanii wa kanda ya Ziwa, amechanganya na wa Dar es Salaam, imependeza zaidi. Safi kabisa ndio inavyotakiwa.
Hebu wakaribishe kinyumbani nyumbani watu wajue kwamba Sodox yuko hapa Kahama. Eh.
Nisiongee mengi kwa sababu unajua siku hizi unaambiwa sisi wote ni sawa.
Eh. Eh. Uh-huh.
Ukiweka kiruga sana wengine huwa wana mind siku hizi.
Eh. Okay.
Lakini nataka tu niwaambie kitu kimoja, tukutane kwenye uzinduzi mkubwa ambao haujawahi kutokea.
Okay.
H Baba nipo, nishafika tayari na ratiba kama nilivyo hapa.
Okay. Mm.
Leo na show na Sodox, alafu kesho tunakutana uwanja Furahisha pale jijini Mwanza na show pia.
Eh.
Na ratiba yangu nishaambia, mimi ndo msanii pekee ambaye sipigi show hovyo.
Okay.
Unalijua hilo? Mimi ndo msanii pekee sipigagi show ovyo ovyo.
Ah, show chache milioni nyingi. Eh.
Wakati Diamond kapandisha dau lake, sasa hivi anapiga kwa dola 100,000, milioni 225, milioni 230.
Dola 100,000, milioni 225, milioni 250. Yeah.
H Baba na mimi nimepanda panda kidogo sasa hivi, bila milioni 20 haujanikamata.
Eh.
Sasa kile nikimwangalia Diamond kule kwenye dola 100,000, mimi huko nipo kwenye dola kama 8,000 hivi, yani najisikia sikia yani naona kama Diamond, jamani, tumpe heshima yake.
Eh. Eh. Tumpe heshima yake.
Tumpe heshima yake, respect kwa Diamond.
Eh.
Niliwaambia watu mwanzoni, mimi si mzee wa fact, niliwaambia Diamond anapiga show sio chini ya milioni 200, wakakataa.
Eh. Mm. Mm. Mhm.
Salamu juzi kaongea pale akasema ni milioni 225 30. Inaenda na 50 unajua.
Okay.
Hapa napozungumzia ni mwaka huu, ikifika mwezi wa 5 wa 6 Diamond show yake ni milioni 300.
Eh. Okay.
Na kuna goma nimeliona na waibia siri.
Mm. Eh.
Ngoma yanataka kutoa Diamond.
Eh.
Mtakimbia.
Anaitwa H Baba amepoa kutoka kwa Sodox.
Sodox, watoto wadogo mkalale.
Eh. Bado kiacho kupumzika kidogo bwana.
Mimi sina leo niko nyumbani, ila kikubwa tu ni kwamba nimepoa.
Eh. Eh. Umepoa.
Nimevaa, nimependeza vizuri.
Na Sodox amehusika.
Sodox sasa si ndio mwenyewe, ndio sterling mwenyewe.
Eh.
Nipo Kahama, Kahama. Bana. Nimeng'aa, nimewakomba geke.
Eh.
Haya sio mashikoro. Haya sio mashikoro. Haya sio mashikoro mageni wala kitu chochote. Ni hivi. Ogopa, ni hatari.
H Baba kwenye upoaji sasa. Kwenye upoaji umepoa sana kaka.
Nashukuru sana, alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Lakini H Baba, unajua wewe ni mtu mzima na huu upoaji tunashangaa vitu havikatai unajua.
Amna, mi bado wanatakiwa watu wajifunze kujitunza na kulinda afya zao pia.
Eh. Mm.
Hakuna kitu kikubwa kama afya.
Okay.
Jitunze, bodi yako pia itunze.
Eh.
Jitunze sababu sisi bado wadogo, lakini mtu anawahi kuzeeka kulingana na stress zake yeye anazojipa.
Okay.
Mi sivuti bangi, sinywi pombe, situmii kevi cha aina yoyote.
Okay.
Kwa hiyo ni kwa uwezo wa Allah mtaniona hivyo, mimi bado mdogo sana.
Ah, haiwezekani.
Mimi bado mdogo.
Kama umri tunahesabiaje pale miaka?
Unajua watu watakwambia wakati tunaangalia mpenzi bubu, anakwambia mimi nilikuwa mdogo sana, anasahau na mimi nilikuwa mdogo. Ushaelewa?
Kwa wote mlikuwa wadogo.
Wote tulikuwa wadogo. Kwa sababu mimi Mr. Blue kanitangulia kwenye game.
Ah, okay.
Lakini mtu akimuona H Baba anazungumza kama H Baba ni msanii wa zamani sana. Hapana, mimi kuna mabradha ambao nawaheshimu, wamenitangulia na waheshimu. Mwili wangu tu akisukuma, bodi yangu kama unavyoiona, kujitunza pia ndio kitu kizuri, kuzingatia mazoezi, mlo pia kitu kizuri sana.
Hapa tunapiga story tuko airport unajua eh.
Hapa ni airport ya Kahama na tushatua tayari na leo ni maajabu makubwa sana. Sodox 69 ndani ya Kahama ni maajabu makubwa. Unajua kuna watu wanauza nguo lakini sio nguo zile, zile ni ronya ronya.
Okay. Lonya lonya.
Sasa Sodox amekuja kuonyesha watu nguo quality, nguo kali zinapatikana dukani kwake, na tunaenda kuzindua duka kubwa sana hapa, na hii ni historia kwa Kahama, haijawahi kutokea.
Okay. Wow. Okay.
Na hii historia si nikwambiaje, komba geke wana Kahama, nene na lenso kuma gete gete, yani niko nyumbani kabisa. Yani mimi mwenyewe kwanza na enjoy kabisa kuwa nyumbani.
Okay.
Wanakahama wanajua. Sodox kaishafika 69, H Baba niko hapa, wasanii kibao, surprise kibao. Bana katisha sana sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama hata watu wa nyumbani mjifunze. Mtu anakuja kuzindua labda kitu Kahama, alafu achukui wasanii wa kanda ya Ziwa.
Okay.
Unajisikiaje?
Okay.
Lakini Sodox kachukua wasanii wa kanda ya Ziwa, amechanganya na wa Dar es Salaam, imependeza zaidi. Safi kabisa ndio inavyotakiwa.
Hebu wakaribishe kinyumbani nyumbani watu wajue kwamba Sodox yuko hapa Kahama.
Nisiongee mengi kwa sababu unajua siku hizi unaambiwa sisi wote ni sawa. Ukiweka kiruga sana wengine huwa wana mind siku hizi.
Okay.
Lakini nataka tu niwaambie kitu kimoja, tukutane kwenye uzinduzi mkubwa ambao haujawahi kutokea.
Okay.
H Baba nipo, nishafika tayari na ratiba kama nilivyo hapa.
Okay.
Leo na show na Sodox, alafu kesho tunakutana uwanja Furahisha pale jijini Mwanza na show pia. Na ratiba yangu nishaambia, mimi ndo msanii pekee ambaye sipigi show ovyo.
Okay.
Unalijua hilo? Mimi ndo msanii pekee sipigagi show ovyo ovyo.
Ah, show chache milioni nyingi.
Wakati Diamond kapandisha dau lake sasa hivi anapiga kwa dola 100,000.
Dola 100,000, milioni 225, milioni 250.
Milioni 225, milioni 230.
Yeah.
H Baba na mimi nimepanda panda kidogo sasa hivi bila milioni 20 haujanikamata. Sasa kile nikimwangalia Diamond kule kwenye dola 100,000, mimi huko nipo kwenye dola kama 8,000 hivi, yani najisikia sikia yani naona kama Diamond, jamani, tumpe heshima yake.
Tumpe heshima yake.
Tumpe heshima yake, respect kwa Diamond. Niliwaambia watu mwanzoni, mimi si mzee wa fact, niliwaambia Diamond anapiga show sio chini ya milioni 200, wakakataa. Salamu.